Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Leo tunasoma sura kwa utaratibu wa mashaf, inakuwa ni sura ya 95. Suratu Tini ina aya 8. Nayo ni sura iliyoteremka Maka kabla ya hijra. Kabla ya sura, maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratu Tini makiyatun wa hiya tualiju mawdu'aini barizaini. Suratu Tini ni sura iliyoteremshwa Maka, inaelimisha maudhui mbili muhimu zilizoko mbele yetu hapa. Huma maudhui zenyewe, al-awwalu, maudhui ya kwanza iliyomo kwenye sura hii, takrimullahi jalla wa ala linnaw'i al-bashari, ni jinsi Allah aliyetukuka alivyoikirimu hii jinsi ya viumbe wake ya binadamu. Binadamu ni kiumbe aliyekirimiwa, aliyetukuzwa, yani kapewa hadhi ya juu kuliko viumbe wengine. Athani, maudhui ya pili iliyomo kwenye sura hii, maudhu al-imani bilhisabi waljazai. Kuna maudhui inayotufunza sisi imani ya kuamini kuwa kuna hisabu na malipo. Muda tunaotumia hapa duniani, mambo tunayoyafanya hapa, iwe ni vitendo au maneno, nia, itikadi, ndo amali zetu zinahifadhiwa. Baada ya kuondoka hapa, huko mbele kuna hisabu na malipo, na kwenda kufanyiwa summation ya jinsi ulivyotumia neema kwa muda uliokaa hapa, na alafu neema, matumizi hayo yatapigwa thamani, unastahiki ulipwe nini. Kama ulifanya kheri utalipwa kheri, ulifanya shari utalipwa shari yako, ulifanya nyingi utalipwa nyingi, ulifanya kidogo utalipwa hiyo kidogo yako. Hukufanya kabisa una deni au unakosa, kwa nini umedharau? Ibtadaat suratul karima, imeanza mwanzo wake sura hii tukufu, bilqasami bilbuqai almuqaddasati wal amakin almusharrafa. Mwanzo wake sura hii imeanza kwa viapo, kama ambavyo sura nyingi tulizopita huko nyuma Allah ameanza kwa viapo, na hii ameanza kwa kuapa. Kiapo alichokitumia kwenye sura hii ameviapia viunga au maeneo au sehemu au mwahala ambamo muna sharafu, muna utukufu. Kaziapia sehemu ambazo hizo sehemu ni tukufu. Allati, hizi ni sehemu ambazo khassaha Allahu ta'ala biinzali alwahyi fiha, Allah kwenye sehemu hizo alizoziapia hapa aliteremsha wahyi wake, akawashushia utume mitume wake. Anzala Allahu alwahyu fiha, Allah aliteremsha wahyi kwenye maeneo hayo, ala anbiyaihi wa rusulihi, kuwateremshia manabii na mitume wake. Wahia, na maeneo yenyewe, Baitul Muqdis, kwanza ni pale Baitul Muqdis Palestine. Wa Jabalu Turi, eneo la pili ni mlima Turi, Turi Saina au Turi Sinin. Wal Makkatul Mukarrama, na eneo la tatu ni Maka, Maka iliyokirimiwa, mji mtukufu wa Maka. Kwa hiyo kaapia Palestine, kaapia na mlima Turi, akaapia na Maka. Ameapia maeneo haya kama tulivyoambiwa ni maeneo ambayo walipewa utume mitume wa Allah na waliteremshiwa wahi kwenye maeneo hayo. Ala anna Allah Ta'ala karrama al-insan. Jawabu ya kiapo, Allah ameapa kwamba mwanadamu ni kiumbe aliyemkirimu sana, kamtukuza sana binadamu. Fakhalaqahu fi ajmali suratin, alafu binadamu kaumbwa kwa sura nzuri zaidi ukimfananisha na viumbe wengine. Yani shepu tuliopewa na sura tuliopewa sisi tumeumbika vizuri kuliko viumbe wengine. Allah akatufanya vizuri kuliko alivyowafanya viumbe wengine. Wa abda'u shaklin, ajmalu suratin wa abda'u shaklin, tuna sura nzuri na tuna umbo, yani shakli, appearance nzuri kuliko viumbe wengine. Yani ukionyeshwa jini wewe kwa macho yako alivyo, we utakimbia kabla hajakufanya kitu. Hayuko vizuri kama wewe. Kwa binadamu kaumbwa na sura nzuri na umbo zuri. Wa idha lam yashkur ni'mata rabbih, sasa binadamu aliyekirimiwa atakapoishi katika dunia kuto kumshukuru Mola wake, kama hazishukuru neema za Mola wake, fasayuraddu ila asfali darakati aljahim, atashushwa hadhi yake na atashushwa kwa kuwekwa kwenye daraka za chini za moto wa jahim. Watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Wa ubikhat alkuffar au alkafir, na amebezwa mtu anayekuwa kafiri. Au wabakhat alkafir, sura hii imembeza mtu anayekuwa kafiri. Katukuzwa lakini hamfahamu aliyemtukuza wala hajali ule utukufu aliopewa, anakanusha neema za Mola wake. Kwa hiyo sura hii imembeza mtu mwenye tabia ya ukafiri, ala inkarihi lilba'thi wan nushuri, anapokuwa na tabia ya kukataa, anakana binadamu akishakufa hafufuliwi, hakuna maisha baada ya dunia hii. Huyu kapoteza mwelekeo kabisa, thamani yake yote aliyopewa kaishusha, kaitupa. Haamini uwezo wa yule aliyemvumbua kwa sababu dhaifu, akamweka duniani, akamneemesha neema mbalimbali, alafu anamkanusha kwa kusema hawezi kusema hicho, hawezi kufanya hicho alichoahidi, kumrejesha binadamu baada ya kufa kwake. Kwa hiyo amebezwa binadamu anayekanusha kufufuliwa, anayekanusha maisha baada ya maisha haya ya dunia. Baada tilka dalail albahira, anakanusha ukweli baada ya dalili za wazi alizozitoa Allah subhanahu wa ta'ala, allati, dalili ambazo tadullu ala qudrati rabbil alamin, zinatuashiria au zinatuonyesha sisi dalili za uwezo alionao Mola wa walimwengu. Fi khalqihi linsani, mmojawapo katika dalili za uwezo wa Allah ni kule kumuumba kwake mwanadamu. Fi ahsani shaklin, kaumbwa kwa umbo zuri zaidi. Kwanza ni kiumbe aliyeumbwa mwisho kuliko viumbe wote waliopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Binadamu kaja mwisho, na alipokuja binadamu kaja kwa umbo au sura nzuri zaidi kuliko waliomtangulia. Wa ajmali suratin, ahsanu shaklin wa ajmalu sura, kaja kwa umbo zuri na sura nzuri. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile zuri zaidi, lakini hutaka tumrejeshe. Yani mwenyewe anatengeneza mazingira aporomoshwe hadhi yake, awekwe chini kuliko wale walio chini yake. Wa khutimati suratu, na imemalizwa hii sura mwisho wake bibayani adlullahi, kwa kubainisha uadilifu wa Allah Biithabati almu'minin wa iqabi alkafirin. Allah ni muadilifu, atawalipa thawabu waumini waliotenda mema na atawaadhibu waliokufuru. Hiyo ni kwa uadilifu wake. Fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Wewe mu'min, kipi kinachokufanya ukadhibishe kuwa kuna siku ya malipo baada ya hoja zote hizi na elimu yote uliopewa? Kwani Allah si hakimu mzuri zaidi kuliko mahakimu wote? Wafiha, katika hii aya ya mwisho, kauli ya Allah aliyosema alaysa Allahu biahkamil hakimin, fiha taqrirun liljazai. Kama unaizingatia aya hii, inaashiria uhakika wa malipo, kwamba lazima tukiri kweli Allah atafanya hukumu huko mbele na awalipe viumbe wake, kwa sababu ni hakimu mwadilifu na kaiandaa siku ya hukumu. Wa ithabati lilmaadi, wa ithbati lilmaadi. Aya hii inathibitisha kwamba watu watakapoondoka kwenye dunia hii watarudi tena kwenye uhai ambao ndo utakuwa uhai wa milele. Kwa hiyo hii aya ya moja, alaysa Allahu biahkamil hakimin, inatuthibitishia kwamba yako malipo huko mbele, tutakwenda kulipwa kwa mujibu wa haya tunayoyafanya hapa. Na pia inatuthibitishia aya hii kwamba kufa sio mwisho wa safari, baada ya kifo tutarudishwa tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Aya hizi tatu ni viapo Allah anaapa. Aya ya kwanza ameapa watini wazaituni. Haya ni majina ya miti. Atinu ni mti, mti wa matunda. Mwanadamu anatumia matunda yake kama chakula. Na zaituni ni mti wa matunda. Matunda yake pia mwanadamu anatumia, yana manufaa sana: chakula, dawa, mafuta. Mafuta ya zaituni mnayafahamu. Waturi Sinin, hapa Allah ameuapia mlima, mlima maarufu unaitwa Turi Sinin au pia unaitwa Turi Saina. Uko hapo hapo Palestina, baina ya Misri na Palestina, katikati hapo. Ndo mlima ambao Nabii Musa alipokuwa anatoka Madiana anakuja zake Misri, njiani akaona moto, moto ulikuwa juu ya mlima huo. Kumbe ilikuwa sio moto, ni ishara tu ya kwamba ile ilitengenezwa sababu, kwa sababu yeye anauhitajia moto aende kufata huo moto, lakini alikuwa anaitwa na Mola wake. Kwa hiyo alipofika huko alikoona moto, ndo akapata maagizo kutoka kwa Mola wake, akapewa utume na akashushiwa wahi. Huo mlima unaitwa Turi Sinin au Turi Saina. Kauapia Allah mlima huo. Wa hadha albaladi alamin, na mji huu wenye amani, unamaanishwa ni mji wa Maka, mji ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maisha yake mengi aliishi hapo. Viapo alivyowapa Allah kaapia maeneo, japokuwa hii aya ya kwanza kataja majina ya miti, lakini kakusudia eneo, ardhi ambayo miti hii inastawi kwa wingi, ya tini na zaituni. Kwa hiyo zote aya tatu, vyote viapo vitatu, Allah alikuwa anamaanisha kuwapia maeneo, anaziapia ardhi. Jawabu ya kiapo, yani kiapo huwa kinathibitisha jambo. Jawabu ya kiapo, kusudio la kiapo ni hiyo aya ya 4, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi. Naam, bismillah. Watini wa zaituni, Hadha qasamun, hiki ni kiapo ameapa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi viumbe tukiapa tunalazimishwa tumuape muumba wetu. Tunasema wallahi, billahi, tallahi, unakula yamini kwa kumtaja Mola wako. Lakini yeye Allah akiapa anaweza kukiapia chochote katika viumbe vyake kwa makusudio maalum. Anaweza akaapia jua, akaapia mwezi, akaapia usiku, akaapia mchana, akaziapia mbingu, akaziapia ardhi. Chochote anachotaka kuapia Allah anakiapia. Kwa hiyo hapa kaapia maeneo. Hadha qasamun, hiki ni kiapo Allah ameapa. Bimaana inakusudiwa kwa kiapo hichi Allah anasema uqsimu bitini wazaituni, ninauapia mti wa tini na ninauapia mti wa zaituni. Na anachokiapia Allah huwa kina hikma ya kuapiwa, kina hadhi maalum, faida fulani, au chochote kile ambacho inakuwa ni sababu inayosukuma kiapo hiki kikiambatishwa na sababu ya kuapiwa, binadamu anapata mazingatio ya kujua umuhimu, utukufu, ubora wa kilichoapiwa. Kwa hiyo ni kama kwamba hapa Allah amesema uqsimu bitini wazaituni, ninauapia mti wa tini na ninauapia mti wa zaituni. Libarakatihima, kwa sababu ya baraka iliyoko kwenye miti hii miwili. Mazao yanayozaliwa na miti hii ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu, yamebarikiwa sana kwa mahitaji ya binadamu. Kwa hiyo na pia hii miti libarakatihima, kwa sababu ya baraka zake, wa adhimi manfaatihima, na ukubwa wa manufaa yanayopatikanwa kwenye miti hii. Hakuna kitu ambacho Allah kaumba kikawa cha ovyo, hakina maana. Kila alichoumba ni muhimu sana. Itabaki wewe hujui tu faida yake, umuhimu wake, na ndio maana unashindwa kushukuru. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema kuhusiana na aya hii yenye hayo maneno mawili, huwa tinukum alladhi taakulun. Watu wameuliza, hao Waarabu ambao Qur'ani imeteremka kwa lugha yao ya Kiarabu, kuna maneno mengine ilikuwa na wao wanauliza, kuna hikima gani ya kuwapiwa mti? Au si mtini huu kakusudia mtini gani uliowapiwa hapa? Nini maana ya watini wa zaituni? Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas alikuwa ni mtu mwenye ilmu ya Qur'ani, na alikuwa anaulizwa masuala mengi na anajibu masuala makubwa makubwa yanayowashinda hata watu wazima. Maana Ibn Abbas ni mtoto mdogo sana, amefariki Mtume yeye bado katika umri wa kijana, lakini alipata ilmu sana kwa sababu ya baraka ya dua ya Mtume. Kwa hiyo Ibn Abbas alipoulizwa hikma ya haya maneno watini wa zaituni, Allah amekusudia nini? Ni mtini gani na mzaituni gani? Ni hii tuliyoizoea au iko mengine kakusudia? Ibn Abbas akajibu, huwa tinukum alladhi taakulun, mtini ndo huo huo mtini wenu ambao matunda yake mnakula, ndo huo huo Allah aliyouapia. Huwa tinukum, huu ni mtini wenu huo mnaolima na mkanufaika na matunda yake. Alladhi taakulun, ambao matunda yake mnakula, yanastawi zaidi katika ardhi hiyo ya Palestina. Wa zaitunukum alladhi taasiruna minhu zaita, na huu mzaituni ni mzaituni wenu huo huo mliouzoea, ambao mbegu zake mnakamua mafuta, mafuta ya zaituni. Zile mbegu zake ni chakula, watu wanakula yale matunda yake, yani magamba yake ya nje, kama kunazi vile. Mkunazi, kunazi unaweza ukala ile nyama yake ya nje, na mbegu yake itakuwa ina manufaa mengine ndani ambayo ile ngumu kidogo. Sasa na hii zaituni nyama yake ile ya nje watu wanakula, Na ile mbegu yake inakamuliwa mafuta, ndo hayo yanakuwa mafuta ya zaituni au olive oil. Ukenda kwenye maduka ya dawa za kisuna ni mafuta maarufu, yanatumiwa sana kwa tiba. Wakala Ikrima, na mwana wa chuoni mwingine Ikrima amesema, aqsama taala, Allah mtukufu ameapa, bimanabiti tini wa zaituni. Makusudio ya hivi viapo hapa kuwa pia tini na zaituni. Aqsama taala bimanabiti tini wa zaituni, Allah ameiapia ile ardhi ambayo inaotesha miti hiyo. Manabiti ni pale pahala ambapo hupandwa hiyo miti na ikaota. Miti mingine huwa inaota kwenye ardhi maalum. Kama tutachukua hizi mbegu tukazipanda hapa kwetu Afrika Mashariki, sijui kama zinaota. Kwa hiyo ameiapia Allah ardhi ambayo miti hii ikipandwa inastawi, inazaa, wananufaika sana watu. Aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, bimanabiti tini wa zaituni, kwenye ardhi ambayo inaota au inaotesha hii miti ya mitini na mizaituni. Fa inna tina, hakika ya huu mti wa tini, yumbitu kathiran bidimashq, unaota kwa wingi Damascus, Shamu. Na hii Shamu ilikuwa ni eneo kubwa, nchi kubwa. Hiyo Damascus ambayo ni Syria kwa sasa, huko kunakoitwa sijui Jordan, Palestina yenyewe, eneo kubwa hili lilikuwa linaitwa mpaka baadhi ya sehemu za Iraq ilikuwa ni sehemu hiyo inaitwa ya Sham. Kwa anasema hii mitini, miti ya tini hii, anasema huyu Ikrima, inaota kwa wingi bidimashq, kwenye ardhi ya Damascus ambayo sasa iko Syria. Wazaitunu, na hii zaituni, yumbitu almuqdis, yumbitu bibaiti almuqdis, inaota pale Baitul Muqdis Palestina. Wa huwa al-azharu, na hii kauli ya Ikrima ndiyo ambayo iko wazi zaidi, ina uzito zaidi. Wayadullu alaihi, inaonyesha dalili kwenye maneno haya ya huyu mwanawachuoni, anna Allaha taala atafa alaihi al-amakina, Allah subhanahu wa ta'ala akataja miti, lakini alikusudia ni maeneo inayoota hiyo miti. Na alipotaja waturi sinin, hiyo maana yake ni jabalu turi, ni mlima Turi. Walbaladul amin, na hiyo walbaladul amin inajulikana ni Maka, Makkah al-Mukarrama. Fayakunu qasaman bilbuqai almuqaddasati allati sharafaha Allahu ta'ala. Kwa hiyo aya hizi zenye viapo zinaashiria Allah ameapia maeneo ambayo Allah ameyatukuza, bilwahyi, kwa kuteremsha wahi, warisalati as-samawiyya, na kushusha utume ambao ni risalatu samawiyya. Maeneo haya mulishushwa utume kwenye hizo ardhi nne hizo, ardhi inayoota mitini na inayoota mizaituni, na kwenye mlima wa Turi na kwenye mji wa Maka. Humu mulitoka mitume na wakateremshiwa wahi. Turi Sinin huwa jabalu Turi alladhi kallama Allahu alayhi Musa, ni mlima Turi ambao juu ya mlima huo Allah alimsemesha Musa. Wa maana Sinin, na maana ya hili neno Sinin, Tur ndo jina la mlima wenyewe, lakini likapewa na sifa ya ziada, Turi Sinin au Turi Saina. Wa maana Sinin, na maana ya hili neno Sinin maana yake almubarak, aturu almubarak, mlima uliobarikiwa, mlima wenye baraka. Na wanasema mlima unaoitwa Sinin au Saina ni mlima huwa sio jabali kwamba ni jiwe tu, ni mlima ambao una ardhi nzuri, juu yake inaota miti, ambayo wananufaika watu na wanyama kwa chakula. Kwa hiyo mlima wowote ambao umejaa ardhi yenye rutuba, unaota miti ya matunda au majani ya wanyama, huo unaitwa sinin. Wanyama wanakula, binadamu wananufaika. Kwa hiyo hapa Allah ameziapia sehemu hizo nne. Bimaana, maana yake wa uqsimu, uqsimu nina hapa bitini wa zaituni, kuiapia ardhi inayootesha miti ya tini na ardhi inayootesha miti ya zaituni. Wa turi sinin wa uqsimu biljabali almubaraki, na ninauapia huu mlima wenye baraka, alladhi, mlima ambao kallama Allahu alayhi Musa, Allah amemsemesha mtume wake Musa juu ya mlima huo. Wa huwa turi Saina, na mlima huo huo unaitwa Turi Saina vile vile. Na Saina maana yake dhu shajarin kathirin, una miti mingi huo mlima. Sio mlima kama wa Uhudi ambao ni jiwe tupu. Mlima mkubwa lakini ni jiwe. Mlima huo Turi Sinin au Turi Saina ni mlima ambao umefunikwa na ardhi nzuri, udongo wake una rutuba na una miti, huu mlima umeota miti juu yake. Kwa hiyo Saina bimaana dhu shajarin kathir, ni mlima wenye miti mingi. Alhasanul Mubaraku ni mlima mzuri tena wenye baraka, bimaana una manufaa mengi kwa viumbe. Qala Al-Khazin, amesema Imam Khazin, sumia Sinin wa Saina, huu mlima Turi unaitwa Turi Sinin na unaitwa Turi Saina lihusnihi, kwa sababu ya uzuri wake. Ni mlima mzuri, ukiangalia kwa mbali unaona green tu. Walikaunihi mubarakan, na unaitwa Saina kwa sababu una manufaa mengi, una baraka. Kwa hiyo ni mlima wenye manufaa mengi kwa viumbe. Wa kullu jabalin fihi ashjarun muthmiratun, na kila mlima ambao juu yake una miti yenye matunda, yusamma Sinin wa Saina, unaitwa Sinin na Saina. Kwa hiyo si mlima mmoja tu unaoitwa Sinin na Saina. Turi ndo mlima uliokusudiwa, ndo jina lake Turi. Saina ni sifa ya huo mlima kwamba ni mlima ambao una miti yenye matunda au una baraka. Mlima mzuri unapendeza kwa sababu ya miti yenye matunda. Kaapia Allah maeneo hayo. Wa hadha albaladi alamin, na ninauapia mji huu wenye amani. Wa uqsimu bilbaladi alamini, na ninauapia huu mji wenye amani ambao Makkatul Mubaraka, Makkatul Mukarrama, ni Maka yenye baraka, Maka iliyokirimiwa. Allati, Maka ni mji ambao ya'manu fiha man dakhalaha, anayeingia kwenye mji huo anakuwa yuko kwenye amani, inalindwa heshima yake, damu yake, utu wake. Tangu huko wakati wa ujahilia, Maka inajulikana ni eneo la amani. Mhalifu yoyote akifanya uhalifu anatafutwa, akikimbilia Maka hakamatwi, ila watu watakuwa wanamvizia nje ya Maka, akitoka wamkamatie huko, kama visasi walipiziane huko. Maka hakukuwa na tabia ya watu kulipiziana visasi, panaheshimiwa. Man dakhalaha kana amina, mwenye kuingia kwenye mji wa Maka anakuwa yuko kwenye amani. Ala nafsihi wa malihi, anakuwa na amani ya nafsi yake na ana amani ya mali yake pia, hadhulumiwi mtu mali yake Maka. Kakaulihi taala, kama kauli ya Allah subhanahu wa taala aliyosema, awalam yarau, hivi hawa watu wa Maka hawaoni, anna jaalna haraman amina, sisi tumewawekea mji huu wenye amani, tumejalia mji wao kuwa ni mji wenye amani, wanakaa kwa raha mustarehe, hawabughudhiwi. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, lakini hebu waangalie miji jirani zao, jinsi watu wanavyosumbuka na kuteseka. Wenzao jirani tu hawana amani, lakini wao wanaheshimiwa, wamekaa kwa amani. Na amani hii kama tulivyosoma kwenye sura mbili zile, Suratul Fil na Suratu Quraish, sababu ni lile tukio la Abraha kutaka kuvamia Maka. Adabu aliyopewa Abraha ilikuwa somo kwa dunia nzima. Wafalme na nchi zao wakawa wanawahusia raia wao, chonde chonde na watu wa Maka, hawa ni watu wa Mungu, msiwataaradhi kwa ubaya. Kwa hiyo umepata heshima zamani ule mji. Na si hapo tu, wakati chanzo cha tukio la Abraha, tangu huko mwanzo wa dunia Allah alijalia eneo hili ni tukufu na liwe ni eneo la kukumbukwa Allah na liwe ni eneo la amani. Qala Lulusi, mwanawachuoni Ulusi amesema, hadhihi aqsamun bibuqai mubaraka sharifa, viapo hivi vinne Allah ameapia maeneo manne yenye baraka yaliyotukuzwa. Ala ma dhahaba ilaihi alkathirun, maana hiyo ndiyo ambayo wamekwenda nayo wameielezea wafasiri wengi wa Qur'ani kwamba Allah ameapia maeneo haya kwa sababu ya umuhimu wake na utukufu wake. Fa amma albaladu alamin, ama hapa Maka, albaladu alamin fa Makkatul Mukarrama, hii ni Maka, mji uliokirimiwa wa Maka. Hamaha Allahu bila khilafin, Allah ameuhami mji huu kutokana na uadui wa viumbe, na suala hilo halina khitilafu, wanawachuoni wote wanajua Maka Allah ameilinda mwenyewe. Wa amma Turu Sinin, ama hii Turi Sinin, mlima Turi huu, faljabalu alladhi kallama Allahu ta'ala Musa alayhi, huu ni mlima ambao juu yake Allah aliongea na mtume wake Musa alayhi salam. Wa yuqalu lahu Turu Saina, pia mlima huu unaitwa Turi Saina, unaitwa Turi Sinin na Turi Saina. Wa amma tinu wa zaitun, ama haya maeneo ya mwanzo ya tini na zaituni, faruya, imesimliwa hadithi an Qatada, kutokana na Qatada, anna almuradu bihima, kwamba makusudio ya hayo maeneo mawili tini na zaituni, jabalani, ni milima pia. Qatada huyo anasema tini na zaituni makusudio yake jabalani, ni milima miwili. Ahaduhuma bidimashq, mlima mmoja uko Dimashq, ndo hapo tulipoambiwa panaota mitini kwa wingi. Ni mlima wenye baraka nao vile vile, na juu yake unaota miti. Hiyo mitini inaota vizuri zaidi kwenye altitude za juu kwenye huo mlima. Wathani, na huu mzaituni nao ni mlima. Mlima huu bi Baitul Muqdis, uko pale pale Baitul Muqdis, karibu na nyumba tukufu ya ibada, kibla cha kwanza cha Waislamu. Kwa hiyo mlima huu wa tini ulioko Dimashq ndo inastawi hiyo mitini kwa wingi, na huu mlima ulioko Baitul Muqdis ndo unaota mizaituni kwa wingi. Wauniya bitini wa zaituni, pamekusudiwa kwa kutajwa miti hii miwili tini na zaituni, manbataihima, pamekusudiwa mle mwahala ambamo miti hii inaota zaidi, inaota na ikastawi. Kwa hiyo ni hayo maeneo ambayo yako kwenye ardhi ya muinuko, Damascus na Baitul Muqdis. Wakila, na panasemwa vile vile, almuradu bihima, makusudio ya kutajwa tini na zaituni, ashajarani. Haya ni majina ya miti miwili, mtini ni mti na mzaituni ni mti. Wengine wanasema ni maeneo ambayo hiyo miti inaota, wengine wanasema hapana, ni miti yenyewe kama ilivyotajwa. Ndo mambo ya kiilmu hayo. Kila, yani wengine wamesema hivi na wengine wamesema hivi, ndo wanavyosema maana yake. Kwa hiyo panasemwa, yani wanawachuoni wengine wanasema almuradu bihima, makusudio ya majina hayo mawili tini na zaituni, ashajarani almarufani, ni miti miwili maarufu sana. Wa huwa kaulu Ibn Abbas, na hii ndo kauli ya Ibn Abbas kama tulivyosoma mwanzo, kawaambia huwa tinukum alladhi taakulun Wazaitunukum allati taasiruna minhu zaita, mtini ndo huu huu mtini mnaojua mnakula matunda yake, na mzaituni ndo mzaituni huo huo mnaojua ambao mnapata mafuta kwenye mbegu zake. Hiyo ni kauli ya Ibn Abbas na Mujahid. Imekusudiwa miti na imetajwa miti, kwa hiyo hiyo miti iliyotajwa ndio inakusudiwa. Walgharadu, lakini kusudio la kiapo, walgharadu min alqasami bitilka alashya, makusudio ya Allah kuviapia vitu hivi alivyovitaja hapa, alibanati, ni kutubainishia sisi, kutuwekea wazi, an sharafi albuqai almubarakati, sharafu ya hayo maeneo muhimu yaliyobarikiwa sana. Kayapia Allah kwa sababu ni maeneo yana utukufu wake, yana baraka zake. Wama dhahara fiha, na pia Allah ameyaapia maeneo hayo kwa kile kilichodhihiri kwenye hayo maeneo, min alkhairi, katika kheri, humo mmejitokeza kheri, walbaraka, na baraka, bibi'ithati alambiyai walmursalin, kwenye maeneo hayo manne Allah amepeleka utume, ameteua humo mwahala humo mitume yake ambiyai na mursalin. Waqala Ibn Kathirin, mwana wa chuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, dhahaba ba'dul a'immati, wamepita baadhi ya maimamu, baadhi ya maimamu wetu viongozi wa dini wamepita kiilmu manake, ila wamepita mpito ambao anna hadhihi mahalun thalath, hakika ya mwahala humu mutatu, ba'atha Allahu fi kulli minha nabiyan, Allah kwenye kila eneo moja katika maeneo hayo alipeleka utume, alimteua hapo mtume mursala, aliyepewa risala, ana kitabu cha mwongozo kina sharia, akawaongozea watu. Kila eneo katika maeneo hayo Allah alitoa mtume. Min ulil azmi, tena mitume sio wale wadogo, mitume waliopewa utume kwenye maeneo haya ni wale mitume wanaoitwa ulul azmi minar rusuli. Ulul azmi ni wale mitume ambao kazi yao ilikuwa kubwa na ngumu. Walipewa kitabu chenye sharia, wakahukumu watu, wakapigana vita, wakasimamisha dola katika mitume wa Allah. Ashabu sharai alkibar, hawa ni mitume ambao wamepewa sharia. Mitume wengine wanakuwa hawana nguvu, hawana power, kazi yao mawaidha tu, lakini wengine Allah amewapa power, ndio maana wakawa na serikali, wakawa na mahakama, wamepigana vita, wakasimamisha jamii inayokwenda mwendo wa Kiislamu. Fal awwalu, hili eneo la kwanza, mahallatu tini wa zaituni, mahala panapoota mtini na zaituni, eneo hili wa hiya bi Baitul Muqdis, maeneo haya yako katika Baitul Muqdis. Hapa allati ba'atha Allahu fiha Isa alayhi salam, kwenye ardhi inayoota tini na zaituni ni ardhi ambayo alipewa utume Mtume Isa alayhi salam. Hayo ndo maeneo ya kwao alipozaliwa mpaka akapewa utume. Wathani, na hili eneo la pili, Turu Sinin, Turi Sinin huwa Turi Saina, huu ni mlima Turi Saina alladhi, ambao kallama Allahu alayhi Musa ibnu Imran, juu ya mlima huu Allah alizungumza na mtume wake Musa ibn Imran. Wathalithu, na hili eneo la tatu, albaladul amin, mji wenye amani, alladhi, hili ni eneo ambalo man dakhalahu kana amina, anaingia kwenye eneo hili anakuwa yuko kwenye amani. Wa huwa alladhi, hili ni eneo ambalo arsala Allahu fihi Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah kwenye eneo hili amempa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhukira fi akhiri Taurati, imetajwa kwenye mwisho wa kitabu cha Taurati. Kitabu cha Taurati mwisho wake kimetaja hadhihi al-amakina thalathati, mwahala humu mutatu. Kitabu cha Taurati kimetaja maeneo haya matatu kama yalivyotajwa humu kwenye Qur'ani. Kwenye Taurati pia yamo haya, yametajwa kama yalivyotajwa hapa. Inasema aya kwenye hiyo Taurati, inasema jaa Allahu min turi Saina, Allah amekuja kutoka Turi Saina, aljabalu alladhi kallama Allahu alayhi Musa, ambao ndo ule mlima ambao juu yake alisema naye mtume wake Musa. Wa ashraqa min Sa'ir, halafu Allah akaangaza upande wa Sa'ir, yani jabalu Baitul Muqdis. Sa'ir ni milima iliyopo Baitul Muqdis, ndo hapo palipotajwa tini na zaituni. Alladhi, hili ni eneo ambalo ba'atha Allahu minhu Isa, hapo Allah alimpa utume Isa. Yani baada ya Musa na Taurati yake akaja Isa akapewa Injili kwenye maeneo hayo. Wasta'lana min jabali Faran, alafu akaudhihirisha utume wake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye jabali Faran, na Farani ndo hapo Maka, yani jibalu Makka. Jabal Faran ni milima iliyoko pale Maka. Allati, hili ni eneo ambalo arsalallahu minha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hapa Allah amempa risala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kwamba Taurati imefutwa, imefanyiwa marekebisho, lakini hiyo inayoitwa Bible ya sasa, Old Testament, haya maneno yamo kwa lugha ya Kiswahili. Fadhakarahum bihasbi tartibihim bizamani, Taurati imeyataja maeneo haya kwa mpangilio huu huu kama ulivyopangwa hapa, na kwa mujibu wa zama. Ameanza Musa, akaja Isa, akaja Muhammad. Wa aksama bi ashrafi thumma al-ashrafi minhu thumma al-ashrafu minhuma. Allah ametaja maeneo hayo kwenye hii Qur'ani in reverse order, yani kataja eneo la kwanza ambalo ni tukufu, halafu akaja akataja la pili ambalo ni tukufu zaidi kuliko la kwanza, halafu ndo akaja akataja la tatu ambalo ni tukufu kuliko hayo mawili yaliyotangulia. Yani kaanza kinyume nyume kama mnavyotoa matukio ya uchaguzi, si mnaanza kumtaja yule tiro kwanza, halafu yule wa kwanza ndo anakuja kutajwa mwisho. Kwa hiyo hivyo ndo Allah alivyofanya. Wajawabu alqasami huwa qauluhu, hivyo ni viapo, watini wa zaituni wa turi sinin, hivyo ni viapo. Kilichokusudiwa kuwapiwa ndo hiyo aya ya 4. Jawabu alqasam, jawabu ya hivi viapo, huwa qauluhu, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anayosema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, ninaapa kukuthibitishieni mwanadamu nimemuumba kwa umbo zuri zaidi. Kwa hiyo mwanadamu mzuri kuliko malaika, mwanadamu mzuri kuliko jini, mwanadamu mzuri kuliko wanyama wote, mwanadamu mzuri kuliko viumbe alivyoumba Allah. Mwanadamu ndo mzuri kwa umbo lake. Unazidi uzuri wake anapokuwa ana imani ya kumwamini Mola wake na akawa na matendo mema. Mtu mwenye uchamungu akawa anafanya matendo mema, anaweza hata akawapita baadhi ya malaika, kwa sababu malaika hawana matamanio. We binadamu umepewa akili na matamanio, halafu uweze kuyadhibiti matamanio yako, uishi kwenye taa ya Mola wako, utukufu wako unakuwa wa hali ya juu kabisa. Lakini itakapokuwa ni kinyume, basi wewe unashuka daraja yako, hata wale waliowekwa chini yako wanakuwa afadhali. Mbwa anakuwa mtukufu kuliko wewe. Ndio hiyo thumma radadnahu asfala safilin. Tumemtukuza binadamu, lakini huukataa utukufu, akajirejeleza chini, yeye akawa yuko chini kuliko wale tuliowaweka chini yake. Kwa hiyo heshima na utukufu wa mtu ni kuwa na elimu ya kumtambua Mola wake, maarifatullah, halafu akawa na taa, akawa na tabia ya uchamungu na taa.
Pale ndo anapata haiba hasa na ule utukufu wa kibinadamu anakuwa nao. Anapokuwa mzembe mzembe tu, hana lolote, hajui kheri wala shari, anashuka thamani yake na anakuwa yuko chini kuliko waliowekwa chini yake. Kwa hiyo kaapa Allah kuthibitisha binadamu nimemuandaa vizuri, nimemuumba vizuri kuliko wengine waliotangulia kuumbwa kabla yake. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, kwa hakika nimemuumba mwanadamu katika appearance nzuri zaidi, umbile zuri zaidi. Laqad khalaqna jinsa al-insani, kwa hakika nimeiumba jinsi ya binadamu fi ahsani shaklin, kwenye figa bora zaidi. Muttasifan bi ajmali wa akmali sifati, halafu kiumbe huyu niliyempa umbo zuri nikampamba kwa wasifu wa kuwa na ajmali wa akmali sifati, ana sifa nzuri na zilizokamilika. Umbo kapewa zuri, halafu na sifa za kimaumbile, sifa alizopewa binadamu ni nzuri nzuri kabisa. Min husni sura, kwanza sura yake nzuri. Wantisabi alqama, umbile alilopewa ni zuri, kakamilika, viungo kapangwa vizuri zaidi. Watanasubil a'dha, viungo vyake vimekaa vizuri, ana mikono, miguu, anatembea kwa miguu miwili. Muzayyanan bil ilmi wal fahmi, alafu amepambwa binadamu kwa kuwa na elimu na ufahamu wa mambo, vitu ambavyo viumbe wengine hawana. Wala aqlu, pia binadamu amepewa akili, watamyizi, na uwezo wa kupambanua mambo, hili zuri, hili silo, hili niweke hapa, hapa nitengeneze kifaa, nifanye hivi, hichi kitanisaidia kupunguza machungu ya kazi, nitafanya kazi kubwa kwa wakati mdogo. Sio binadamu ndo ana ubunifu wa teknolojia na sayansi. Malaika hawana viwanda huko juu ujue, wala hawatengenezi jeti za usafiri, wao wanaenda hivyo hivyo walivyoumbwa tu. Lakini binadamu ndo kaumbwa vizuri, kapewa vipaji na anavitumia, lakini tatizo lake hamshukuru, hamfahamu aliyempa hivyo vipaji. Hapa tu ndo anapokosea. Wanutqi wal adabi, halafu binadamu ana uwezo wa kuongea. Viumbe wote wana mawasiliano, lakini nyie mshapata kutembea angalau hata usiku mkasikia majini wanazungumza njiani? Si wamo humu, tumechanganyika nao, lakini mnasikia wanazungumza, mnasikia maneno yao? Hamsikii. Lakini binadamu ana uwezo wa kuongea lugha inayofahamika, kama alivyosema Allah, khalaqal insana allamahu albayan. Allah amemuumba mwanadamu akamfundisha lugha, yani wanaongea lugha. Tena kuna mamilioni ya lugha duniani hapa. Ukifungua redio yako medium wave au short wave, yani unasikia lugha nyingine hata huoni ndani. Sasa hawa wanaongea nini? Lakini wenyewe ndo wanaelewana. Tanzania tu kuna makabila mengi na kila kabila lina lugha yake, huwezi kuzijua zote. Sasa na duniani ndo kuko hivyo hivyo. Amerika, Uingereza, Ujerumani, Latin America, yani kuna watu wenye makabila yao na wana lugha zao. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, ahsanu taqwimin, ahsani taqwim maanahu ahsanu sura, tumempa sura nzuri. Ndio hiyo physical appearance, ule muonekano wa ujumla wa binadamu aliyopewa. Wa abdau khalqin, halafu umbo la binadamu ni jipya. Abdau bimaana ni new latest release. Allah alishaumba malaika, wanyama, majini, samaki, wadudu, ndege, nini, viumbe wote wametangulia kuumbwa. Binadamu ndo kaumbwa mwisho, akapewa hiyo sura aliyopewa, umbo alilopewa na uwezo aliopewa, vipaji vya kimaumbile alivyoumbwa navyo, kama hiyo kuongea, kuwa na akili, uwezo wa kustadi, akaongeza maarifa, akawa na elimu. Wengine hawakupewa hivyo vipawa, binadamu ndo kapewa. Kwa hiyo Allah anajisifia, kaapa kuthibitisha Mwanadamu ni kiumbe nimemwandaa vizuri, nimemuumba vizuri. Muumbaji mwenyewe anajisifia, mwanadamu amemuumba vizuri, yani tuko vizuri, lakini manyago tunayoyafanya ndo unaona, ndo matokeo ya uzuri hayo, vipaji tulivyopewa. Thumma, kesha, pamoja na uzuri wa maandalizi niliyomuandaa kiumbe huyu, thumma, kesha, radadnahu, hutengeneza mazingira ili tumrejeshe. Yeye mwenyewe binadamu hukataa ile nafasi aliyowekwa. Radadnahu, hutengeneza mazingira ili tumrejeshe, hutaka tumrudishe. Asfala safilin, akae chini ya wale tuliowaweka chini yake. Kama wewe umetukuzwa ukawekwa juu, unaona sikuwekwa mahala muafaka, nishuke halafu niwapite hata hawa waliowekwa chini yangu. Upoteze akili, uharibu uwezo wako wa kufikiri, ufute elimu uliokuwa nayo. Kama mtu ambaye alikuwa vyema kasoma na elimu, anapata riziki yake kwa kazi ya sababu ndogo ndogo, anajua nikifanya hichi nikiuza ninapata pesa, nakula na watoto. Mara utasikia kaingia kwenye uteja, anakula unga, akauza kila kitu mpaka nguo, kusimama sawasawa kahawezi, anaenda hivi utasema huo anaanguka sasa hivi. Sivyo alivyotayarishwa vile, sivyo alivyoumbwa, lakini katengeneza mazingira akapoteza haiba yake yote, kabadilisha umbile aliloumbiwa na muumba wake. Kwa hiyo kataka arejeshwe chini kuliko wale waliowekwa chini yake. Thumma anzalna darajatahu ila asfali safilin, halafu tunaishusha daraja yake. Tumemwandaa vizuri tukamweka juu kwenye kiwango cha ubora, kesha tunamrejesha chini kwa kufanya mwenyewe maandalizi ya kurudi chini. Liadami qiyamihi bimujibi ma khalaqnahu alayhi, tunamrejesha chini kwa sababu ya kukosa kusimamia majukumu na wajibu wake tuliomuumbia kwao. Tumemuumba kwa lengo, ye hakai pale kwenye lengo. Akikosa kukaa kwenye lengo tulilomuumbia, anaondoka kwenye ile position. Yaani mchezaji kaaminiwa kwenye mechi au kwenye ligi, halafu kaingia mle mchezoni, yeye kakaa tu hafanyi wajibu wake. Kama goalkeeper yeye shuti ikipigwa anaitizama tu, hao wenye timu ndo wataendelea kumbakisha tu, hafai, watamuondoa. Sasa Allah kamuumba kiumbe, kamuandaa vizuri, kamtayarishia majukumu, halafu akiwekwa kwenye majukumu yake hakopu na yale majukumu. Kwa hiyo hafikii lengo, yale makusudio aliyoumbiwa kwayo hayapatikanwi. Kwa hiyo kwa kukosa kusimamia majukumu na wajibu tuliomuumbia kwao, basi tunamrejesha chini hadhi yake. Haithu lam yashkur ni'mata khaliq, haithu lam yashkur ni'mata khalqina lahu, anakuwa hashukuru neema ya hata sisi kule kumuumba, hatushukuru kwa kumuumba. Fi ahsani suratin, tumemuumba katika sura nzuri, lakini anakosa hata kulipa shukurani. Mwenyewe binadamu anashindwa hata kushukuru kule kumuumba kwetu vizuri, hata kushukuru kwa kufanyiwa hisani hiyo hashukuru. Kwa hiyo anapoteza haiba, anapoteza sifa, anashushwa thamani yake. Walam yastamil ma khasasnahu bihi min almazaya, anakuwa pia hatumii. Lam yastamil, binadamu huyo anakuwa hatumii ma khasasnahu bihi, zile specialization tulizompa. Tumempa specialization nyingi tu binadamu, mazaya, vipawa au vipaji havitumii. Fi taatina, katika kututii sisi. Tumemwandaa vizuri kwa umbo, tukampa vipaji vya kwamba asome, awe na maarifa ya ilmu, ana uwezo wa kufafanua na kupambanua mambo yote haya, anakuwa hayatumii, yupo yupo tu.
Kwa hiyo hapana namna, lazima ashushwe daraja yake, na sababu ya kushuka anakuwa kaiandaa mwenyewe. Hapo alipojiweka sivyo alivyowekwa, anayoyafanya sio aliyopangiwa. Anakataa na anakwepa majukumu yake, hakai kwenye nafasi aliyokadiriwa. Kwa hiyo anashushwa daraja yake. Falidhalika, kwa sababu hiyo, sanaruddahu ila asfali safilin, tutamrejesha katika tabaka za chini za wale walio chini. Wa hiya jahannam, na uhalisia wa hiyo darakati za chini ni moto wa jahannam. Kila mtu katika binadamu anajua maisha, anajua thamani ya maisha, na kila mtu anakimbilia aishi maisha mazuri. Kwa hiyo kila mtu hujitengeneza ya mazingira aishi maisha mazuri. Huyu yeye anakuwa hayataki hayo maisha mazuri, kwa hiyo anakosa uwezekano wa kupata maisha mazuri, anakwenda kukaa katika moto wa jahim au jahannam. Qala Mujahidun wal Hasan, wanawachuoni Mujahid na Hasan al-Basri wamesema asfalu safilin, hii asfala safilin maana yake asfalu darakati nari, ni daraka za chini za moto. Tukitajiwa daraja maana yake ni kupanda juu, kama vile unavyopanda steps, ngazi, unakwenda juu, zile ndo daraja. Na darakati ni kinyume chake, unashuka chini. Ukishuka wewe ndo unaenda kwenye darakati, darakati. Kwa hiyo darakati nari ni kule chini kabisa, ndo unakokwenda kukaa wewe kwenye base ya huo moto, kwa sababu ya uzembe wa kutokutekeleza majukumu yako na wajibu na makusudio ya kuumbwa kwako. Unakwepa wajibu. Kwa hiyo kama unakwepa wajibu huwezi kupata haki, kwa sababu haki na wajibu ni watoto pacha. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wewe hutaki kuishi maisha ya ibada, unafanya utakavyo. Kwa hiyo huwezi kupata na wewe haki ambayo wataipata watu walioitendea kazi. Waqala Dhahak, mwana wa chuoni mwingine Dhahak amesema radadnahu ila ardhalil umri. Hiyo asfala safilin, mwana wa chuoni mwingine yeye katafsiri kivyake. Dhahaki anasema thumma radadnahu asfala safilin, ai maana yake radadnahu ila ardhalil umri, tutamrejesha afikie wa mtu kinyaa. Ardhalul umri ni ule uzee ambao mzee huyo anakuwa hana maarifa, hajui mbele wala nyuma, anachezewa na wajukuu zake na watoto wengine wa jirani. Yani mtu Allah anakupa umri mkubwa, anakunyang'anya akili, unafanya mambo ya ajabu ajabu ajabu, uhai hujafa, lakini huna maana katika huu uso wa ardhi, kwenye jamii unayokaa wewe unakuwa ni mzigo tu kwa watu wengine, au maudhi. Bwana mzee wenu tumemwona kule, kama unao watoto, kama huna tena ndo ukiwa na hali kama hiyo utapata idhilali tu za maisha. Anasema hii pia ni tuseme ndo adabu au adhabu ya Allah, akikupa umri mkubwa alafu akakunyang'anya watu huna na akili huna. Wa huwa alharamu baada shababi, umri huu ni mtu kuzeeka sana baada ya kwamba alikuwa ni mtu kijana na nguvu zake na akili zake na akafanya mambo mbalimbali, lakini anafikia umri ambao hana maarifa, hana akili, hana chochote. Wadhafu baada alquwa, na ardhalul umri ni mtu kuishia katika udhaifu baada ya kuwa alikuwa na nguvu zake za mwili, anakuwa dhaifu sasa, si wa mkono si wa mguu, akisikia haja ndo imemtoka hapo hapo, kubwa au ndogo. Sasa huu si umri mzuri mtu kufikia hivi. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni mwingine Ulusi amesema walmutabadiru mina siyaqi, kinachokuja haraka haraka kwenye akili ya mtu kwa mujibu wa huu mtiririko wa aya. Mutabadir ni kile kitu ambacho mtu akiangalia tu kwa akili ya kawaida inamjia akilini mwake, kwa mujibu wa mtiririko wa hizi aya akizisoma mtu, watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Sasa kinachokuja haraka haraka kwenye akili ukizingatia mpangilio wa aya, anasema al-isharatu ila halati al-kafiri yaum al-qiyama. Aya hizi zinatuashiria hali ya mtu anayeishi duniani akiwa kafiri itakavyokuwa siku ya Kiyama. Tunapewa wasifu yule mtu anaishi duniani akiwa kafiri, hana muamala mzuri na Mola wake, haishi maisha ya ibada, kufru, dhulma na mambo mengine ndo maisha yake mpaka anakufa. Tunapewa wasifu wa mtu kama huyu ambaye hakukaa kwenye yale makamo yanayolingana na umbile zuri na akili na elimu na kila kitu. Kaishi maisha yake yote yeye kafir, hana ibada. Sura hii inatupa wasifu wa mtu kama huyu atakuwa vipi siku ya Kiyama. Wa annahu yakunu ala aqbahi suratin, huko hata kama hapa anakuwa handsome, ana pesa, ana gari la fahari, majumba kibao, anapapatikiwa, ana mtu wa starehe, unaona. Lakini siku akirudi kwa Mola wake, yakunu ala aqbahi suratin, atakuwa na sura mbaya kupita maelezo. Hata hapa kama alikuwa handsome, anajua kutupia pamba za nguvu, senti anazo, mbele ya Mola wake akirudi, kwa sababu kamisiuzi zile neema alizopewa na vipaji alivyopewa, atakuwa na sura mbaya kupita maelezo. Wa abshaiha, halafu ni ya kudharaulika na kila anayemuona. Hakuna mtu atatamani natamani nionane na fulani, kapoteza hivyo vitu. Baada an kana ala husni suratin wa abdaiha, baada ya kwamba hapa duniani kaumbwa vyema, ana sura nzuri inayoshinda viumbe wengine waliomtangulia. Kaumbwa vizuri, ana afya, viungo vyake kamili, si mlemavu, kasoma tena, Allah kampa riziki na maisha, lakini hakushukuru neema za Mola wake. Akirudi kwa Mola wake, huyo anakuwa ni mbaya, halafu hatamaniwi na mtu yoyote. Ndo tunachojifunza kinachokuja akilini. Kama umefanya mambo ya ukorofi, hukuamiliana vizuri na muumba wako hapa duniani, basi ukishamaliza maisha yako ya hapa duniani, hata kama Allah asikupe adabu yoyote hapa, akufishe na uzuri wako na afya yako na pesa zako, lakini ukirudi hali haitokuwa kama ulivyokuwa hapa. Wewe utakuwa umebadilishiwa neema, utakaa chini juu ya wale ambao walikuwa wako chini yako. Hicho ndo kinachopatikana kwenye mtiririko wa haya, ukizingatia kwa haraka haraka kwa akili ya kawaida. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa hayatomfika hayo, hatorejeshwa chini, hatodhalilika yoyote ambaye ameamini na imani yake akaitia kwenye matendo mema. Hii ni kama ile tuliyosoma kwenye Suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Kwa hiyo haya mambo ya kuishia katika udhalili baada ya kuwa wewe ulikuwa uko katika nafasi ya utukufu, udhalili hautomfika yoyote ambaye kaamini na akatenda kwa mujibu wa imani yake. Ila ni adatul istithnai. Alladhina amanu wa amilu salihati, hawatopata matokeo ya kurejeshwa chini wale walioamini imani thabit, wakamwamini Mola wao, wakaamini kuna siku ya mwisho, kwa hiyo wakajitayarisha, wakaamini mitume, wakaamini vitabu, wakavitendea kazi. Hawa hawawezi kudhalilishwa na Allah, hawarejeshi chini, hadhi yao itakuwa inapanda tu kwa mujibu wa utendaji wao wa mambo mema. Illa alladhina amanu, ila hawatadhalilika, hawatarejeshwa chini wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitendea haki, wakaifanyia mambo mema. Allah atujalie na sisi tuwe na uwezo wa kufanya hivyo, tuamini, atukirimu imani, atupe na uwezo wa kuitendea haki yake. Yani illa almu'minina almuttaqina, hawatadhalilishwa waumini wacha Mungu, alladhina, ambao jamau baina alimani wal amali salih, Wamechanganya pamoja, wamejumuisha baina ya imani yao na wakaitendea matendo mema. Hii ndio ili, kwa sababu ukiwa na imani peke yake huitendei haki, imani peke yake haina faida. Au ukatenda mema peke yake, imani huna, matendo mema pia hayana faida. Lazima ujumuishe pamoja, uwe na imani thabiti moyoni, halafu ithibitishwe imani yako na matendo, yani upractice kile ambacho unaamini. Falahum, wameandaliwa walioamini na kutenda, ipo kwa ajili yao waumini na watendaji, ajrun, ujira. Kile wanachokitenda leo duniani kinahesabiwa ni amali njema, ni ibada. Aliyeabudiwa akiikubali ibada yako anadhamini malipo. Kwa hiyo kile unachokifanya leo duniani, umefanya wema, umesaidia mtu, umetoa sadaka, umehiji, umesali, umesoma Qur'ani, umefanya haya kwa ajili ya Allah. Ma imani ndo inakusukuma hichi unafanya kama ni ibada. Na halafu amalu sali ni kupractice kile unachoamini moyoni. Sasa walioamini imani ikaambatishwa na matendo, falahum ajrun ghairu mamnun, upo ujira wao kwa yale walioyatenda, na watalipwa bila ya kupunjwa, bila ya kupunguziwa chochote. Yani unalipwa kamil kwa uadilifu kabisa. Watapata ujira wa walichotenda duniani, ghairu mamnun, na wanalipwa malipo ambayo hayana limit. Mamnun maana yake kwa vipimo vyetu vya duniani, mtu unamkuta ana chungu kubwa ya vibua kwa mfano, lakini mwenyewe akwambia nakuuzia watatu shilingi 1000. Sasa wewe una shilingi zako 2000, si anakupa 6. Kwa hiyo 6 ndo kwa mujibu wa pesa yako. Ndio eh? Ukitaka zaidi samaki uongeze pesa zaidi. Sasa kwa Allah sisi duniani tupo, kila mmoja na umri wake. Mwingine miaka 30 kaondoka, ameshakufa. Mwingine afika miaka 50 ya kazi ya ibada, baada ya 50 anaondoka. Huendi kwa Allah akakwambia kwa mujibu wa miaka yako 50 ulivyonifanyia vyote, unakaa peponi mwangu kwa muda wa miaka 500. Umefahamiana eh? Hiyo ndo mamnuni, maana yake unawekewa limit. Ikifika miaka 500 kwa mujibu wa amali zako, thamani ya maisha unayoishi humu, amali zako zinakuwa zimetosha, ushalipa. Ukilipwa kwa sababu duniani ulitumia umri wako vizuri, umeamini, ukatenda, ikithibiti umeondoka duniani we umeridhiwa, malipo unayolipwa akhera hayakadiriwi kwa mujibu wa muda uliofanya ibada na thamani ya pepo yangu utakaa kwa muda fulani. Yani we ukifuzu unaenda peponi, ni peponi milele. Kwa hiyo alikaa hapa miaka 2 akafanya vyema, akaitumia vizuri. Aliyekaa hapa miaka 100 akaitumia vizuri, wote wanakwenda kupata malipo yao ambayo ni ya kudumu, hayana mwisho. Hakutakuja siku mkaambiwa sasa kwa muda mliokaa humu kwa mujibu wa amali zenu mmemaliza bwana, tunamalizana, na kupeni mwezi mmoja muondoke. Hasa muondoke mwende wapi? Manyumba ya kupanga si unapewa miezi 3? Bwana, mkataba wetu unaishia Disemba, lakini sitaki niongeze tena mkataba na wewe. Hii nyumba ninahitaji kwa matumizi mengine. Kwa hiyo nakupa miezi 3 utafute mahala pa kukaa. Peponi hivyo vitu hakuna, au akhera kwa ujumla hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo aliyefanya vyema kajituma kwa mujibu wa imani yake na kaitendea haki imani yake, akiondoka vizuri, basi ujira atakaolipwa utakuwa ni ujira wa milele. Ndo maana yake. Kuna watu huko nyuma kasilimu leo leo, kusilimu kwake ndo ikawa sababu ya kuuawa. Kauawa kwa sababu kasilimu, hajaswali, hajasoma Qur'ani, lakini kauawa kwa sababu ya dini tu. Lakini ana pepo ya Firdaus, daraja la kwanza, na akiingia humo anakaa milele. Si mnafahamu eh? Kwa hiyo kigezo ni kwamba umeperform vile vigezo, imani yako umeitendea haki, Halafu ukaitunza mpaka siku ya kufa, hujatetereka ukaritadi kwanza. Ukiondoka vizuri, Allah akiridhishwa na amali zako, yani wewe ndo umefaulu, unalipwa malipo ya kile ulichofanya. Halafu unapokwenda kukaa au malipo unayopewa hayo ni ofa ya milele, haina mwisho. Upigiwi mahesabu ukaambiwa utakaa hapa kwa muda wa miaka kadhaa, halafu itabidi utoke, kwa sababu uko ni maisha ya milele, hakuna kufa tena. Kama ni peponi, peponi milele, na kama ni motoni, motoni milele. Kwa hiyo walioamini na kutenda, illa alladhina amanu, ila walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun, upo kwa ajili yao ujira kwa zile amali zao walizofanya ndani ya imani. Ujira huo hauna mwisho, haukatiki, hauzuiliwi. Falahum thawabun daimun, watapata thawabu za kudumu, malipo ya kudumu. Ghairu maqtu'in anhum, hawatakatishiwa njiani, hawapigiwi mahesabu ya muda wakaambiwa baada ya muda itakuwa mmeshalipika kwa amali zenu. Wanapata ujira, malipo hayo yatakuwa ni ofa yao ya milele. Allah atujalie, atuwezeshe tufanikiwe. Wa huwa aljannatu darul muttaqin, malipo yenyewe ni kuishi peponi, ni nyumba wanayokwenda kuishi watu wacha Mungu. Lakini wewe unaishi hapa kisiasa, mambo yako wewe unafanya kisiasa, dini adui yako, watu wa dini ndo mahasimu zako, utapata wapi hiyo ofa? Utakwenda watakokwenda watu wa siasa. Umefahamiana? Si uchochezi, ndo uhalisia ulivyo. Maana mnaambia usichanganye dini na siasa, na wewe unachukua hiyo, usichanganye dini na siasa. Sasa mimi mtu wa siasa, dini naiweka upande. Ukiiweka upande dini, ofa hizi wewe hazikuhusu. Wewe ndo unairudi chini ya wale waliowekwa chini. Hukuwa na chaguo bora. Vigezo vya kulipwa mtu ni imani kwa Mola wake, halafu akaitendea haki. Haki anayoitendea imani yake iwe katika vigezo vya ibada imekubalika, kaabudu. Wewe ukifanya mambo yako ya kisiasa hujamwabudu Allah. Wako unaoabudu, lakini sio Allah. Vigezo vya kiibada vipo, matendo yako yatakuwa hayakopu na hivyo vigezo. Kwa hiyo walioamini imani ya dhati na wakaitendea haki imani yao, matendo yao wanayoyafanya ndani ya imani watapata ujira wake. Allah waliyemwabudu atawalipa, maana Allah analipa alichofanyiwa yeye. Ulichokuwa hukumfanyia yeye si chake, halipi. Falahum ajrun ghairu mamnun falahum thawabun daimun ghairu maqtu'in anhum. Hawa walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani watapata ujira wa amali zao, na ujira huo watakaa nao maisha, hawatokatishiwa njiani. Wa huwa aljannatu darul muttaqin, ujira huo ni pepo ambao ndo nyumba watakayokwenda kuishi watu wacha Mungu, au ndio mji ambao watakwenda kuishi watu wacha Mungu. Sura inamalizia kwa kusema, Allah anauliza suala, fama yukadhibuka ba'du biddin. Sasa wewe mu'min, fama yukadhibuka, kipi kinachokufanya ukadhibishe? Yani hapa huelewi nini? Unachokataa wewe hapa nini? Katika yale anayokusimulia muumba wako, unamkadhibishia kipi? Unampinga kwa lipi? Fama yukadhibuka, kipi kinachokufanya ukadhibishe? Kipi kinachokukadhibisha? Baada ya ufafanuzi wote huu uliotolewa hapa, bidini, unakadhibisha malipo. Kipi kinakufanya useme hakuna hiyo siku ya malipo? Hawalipwi watu wanaoyafanya hapa duniani, hakuna hisabu, hakuna moto, hakuna pepo, tunadanganyana tu. Wewe mumin, kinachokufanya ukadhibishe baada ya ufafanuzi wote huu, ukadhibishe malipo ni kitu gani? Yani fama yukadhibuka bidini baada hadha alwaduhi, kitu gani kitakufanya ukanushe kuwa kuna siku ya malipo huko mbele baada ya uwazi wote uliofafanuliwa huu? Ni swali. Ikisomwa hii aya mara nyingi kuna maneno watu sema, wala bishai'in min ni'amika rabbana nukadhibu walakal hamd, katika neema zako Mola wetu hatukadhibishi chochote, wewe ndo unastahiki sifa na kushukuriwa.
Fama yukadhibuka ba'du biddini, kitu gani kinakufanya ukadhibishe siku ya malipo baada ya ufafanuzi wote huu ulioletewa? Alkhitabu lilinsani, sentensi hii anasemeshwa binadamu yoyote yule, lakini anayefahamu ni mu'min. Kafir ndo huwa anakataa kila kitu, hata hiyo atakataa. Mu'min hapa huweka akili yake vizuri akazingatia. Kafiri ana disregard kila kitu. Kwa hiyo binadamu huyo aliyeambiwa khuliqa fi ahsani taqwimin, kaumbwa kwenye umbile zuri, ndo anaulizwa binadamu, fama yukadhibuka ba'du biddin, we binadamu, kitu gani kinakufanya ukanushe kuwa hakuna malipo huko mbele ya safari? Alkhitabu lilinsani, swali au lugha hii anasemeshwa mwanadamu ala tariqati liltifati, kwa njia ya kumtaka kaelezewa mambo, halafu inachukuliwa akili yake inaonyeshwa kitu kingine, ndio iltifati, anageuzwa kutoka huku alikokuwa ka pay concentration, anaelekezwa kwenye chengine. Ndiyo upo duniani unafurahia maisha, umefanya hili na lile, lakini haya yote unayofanya yanahesabiwa, ujue kuna siku huko mbele kuna ukaguzi, yataenda kukaguliwa, halafu yatapigwa thamani, utalipwa. Kinachokufanya usiamini kwamba hii kazi itafanyika huko mbele kipi? Kwa nini usiamini? Na wewe umeumbwa tumboni kwa mama yako kwa tone la manii tu, ukakamilishiwa viungo, mifupa, mishipa, kila kitu, ukaja ushakamilika kwa yule aliyezaliwa kamili, si mlemavu. Kaenda shule, kasoma, kafahamu alichofahamu. Baada ya kufahamu ulivyofahamu, bado hujajua kuwa wewe umeandaliwa, umeumbwa, umeletwa hapa, unafadhiliwa. Mfadhili wako pia Mola wako humjui. Kinachokufanya usifahamu nini? Yani, fama sababu takdhibika, ni ipi sababu ya kukanusha kwako binadamu? Sababu gani inayokufanya ukadhibishe ayuhal insan, ewe binadamu? Fama sababu takdhibika ayuhal insan, ni ipi sababu ya kukadhibisha kwako mambo ya akhera, mambo ya uwezo wa Mola wako aliyekuumba tumboni kwa mama kutokana na tone la manii tu? Kinachokufanya ukadhibisha haya mengine kitu gani? Nini huelewi? Baada hadha albayani, baada ya ubainifu huu, yani umefafanuliwa kwa kina, bado huelewi. Wa baada waduhi dalaila walbarahin, baada ya kukuwekea wazi dalili na hoja, bado hufahamu. Anaambiwa binadamu, yani kila kitu umeelezwa, unajitia hamnazo, yanasemwa, yanaingia kulia, yanatokea kushoto, unaondoka hujafahamu chochote. Siku zinaenda hivyo. Ulianza mdogo, umekuwa sasa hivi ushakuwa na akili, mtu mzima. Siku zinaenda, kesho unakuwa marehemu. Matumizi ya wakati wako huu ndo rasilimali yako, ujue. Fanya kitu kitakacho kutoa ukapate maisha mazuri. Hujafahamu nini hapa unachoambiwa? Fa inna khalqa linsani min nutfatin, hichi kitendo cha kuumbwa mwanadamu kutokana na manii tu. Walikutana watu na starehe zao, baba na mama, mara mama anatapika, anajisikia hivi kichefuchefu, tumbo linauma, ndo anaumbwa mtu mwingine, ujue hapo. Akishazaliwa huyu akapata maarifa, anakuja kuwa yeye tena ndo mjuaji kuliko wajuaji wote. Anasahau hata historia yake fupi tu ya nyuma hapa, baada ya kuzaliwa anaisahau. Anajiona yeye ndo mwenye akili, yeye ndo ana maamuzi yake mwenyewe, asiingiliwe uhuru wake. Binadamu ndo anasemeshwa binadamu. We huzingatie hata baada ya kuumbwa kwako kutokana na manii. Wa ijadihi fi ajmali shaklin wa abda'i sura, kutokana na manii ukavumbuliwa wewe kwa umbo zuri na sura njema, ukaja salimul a'dha, huna ulemavu, una akili, umeenda shule, umesoma, halafu pia humfahamu muumba wako. Umekwama wapi? Kipi kikwazo? Min awdahi dalail, haya matendo ya historia yako mwenyewe ya kupatikana kwako, min awdahi dalail, hizi ni dalili za wazi kabisa, ala qudratillahi azza wa jalla, zinazoonyesha uwezo wa Allah mwenye nguvu na utukufu, ala albathi waljazai, Kama vile ulivyopatikana kwa sababu ya tone la manii, basi baada ya kuishi ukafanya uliyoyafanya, ukafa ukazikwa ardhini, Allah kukuamsha pale ulipolala ni kazi rahisi. Kama ni ugumu ilikuwa pale alipokuvumbua mara ya kwanza kutokana na maji, tena tone ndogo haionekani kwa jicho, ndo ukaumbwa wewe. Sasa ushafanya ulioyafanya, umelazwa hapo ndani ya ardhi, ndiko ulikotokea, ishindikane kupatikana, unarudi. Kipi kinachokufanya ukanushe? Ndo swali. Fama yukadhibuka ba'du bidini fama alladhi yad'uka ila takdhibi biyaumi dini, ni kitu gani kinachokusukuma wewe ukanushe siku ya malipo, useme hakuna, tunatishana tu? Kitu gani hasa? Nini kikwazo? Kipi huelewi hapa? Fama alladhi, ni kitu gani ambacho yad'uka ila takdhibi biyaumi dini, kinakulingania, kinakuita, kinakushawishi ukadhibishe siku ya malipo, baada hadhihi albarahin, baada ya dalili zote ulizoambiwa hizi. Kipi hapa hujafahamu? Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mwisho sura imemalizia kwa swali pia, alaysa Allahu biahkamil hakimin, Allah aliyekuvumbua wewe kwa mara ya kwanza, kwani si hakimu bora zaidi kuliko mahakimu wote? Kwa hiyo kama umetenda hili na lile, mazuri na mabaya, unaambiwa huko kuna summation, kuna ukaguzi wa kazi zako, matendo yako, na halafu vitapasishwa. Kilicho kizuri kitalipwa kwa mujibu wa kiwango cha uzuri wake, na kilicho kibaya katika mambo yako kitalipwa kwa mujibu wa kiwango cha ubaya wake. Hudhulumiwi, kuna uadilifu wa hali ya juu. Allah ni hakimu muadilifu kuliko mahakimu wote. Alaysa Allahu alladhi khalaqa wa abdaa, kwani hakuwa Allah ambaye kaumba na kavumbua kitu kwa mara ya kwanza bila ya kukopia mfano pahala? Hakuwa aliyekuvumbua weye biadalil alamina hukman wa qadaa. Allah si muadilifu zaidi kuliko viumbe wote kwenye hukumu zake akitoa maamuzi. Wa faslan baina alibadi, na Allah ni muadilifu katika kupambanua viwango vya utendaji baina ya waja wake. Huyu katenda kwa kiwango gani na huyu katenda kwa kiwango gani. Yani tukifika huko hakuna tume itaundwa ya kuchunguza kazi za watu. We tukifika huko rekodi zote ziko kamili na upelelezi ushakamilika. Uambiwe kwanza tunakuweka chini ya uchunguzi, tunaunda tume, tukague. Hakuna. We ukifika kumbukumbu zote ziko tayari na Allah atafanya maamuzi kwa mujibu wa rekodi ya kile ambacho tumekipeleka, tumekitanguliza tukiwa tuko duniani na vile tulivyovichelewesha vilivyotufata baada ya kuondoka duniani. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qara'aha, alikuwa akiisoma aya hii, qala, huwa anasema mwisho wake, bala wa ana ala dhalika minashahidin. Anajibu ili swali, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, kwani Allah si hakimu bora zaidi kuliko mahakimu wote? Yeye basi huwa anasema bala, ndiyo, Allah ni hakimu bora kuliko mahakimu wote. Wa ana ala dhalika minashahidin, na mimi ni shahidi juu ya hilo, nashuhudia kwa Allah ni hakimu mwadilifu. Kwa leo tuishie hapo, au mtanivumilia nimalizie kitu kidogo tu hapo, tuimalize hii sura kabisa. Naona jua lishatua. Haya, kuna dondoo kidogo ina faida, inahusiana na hii sura. Ametuwekea shekhe hapa chini, anasema dondoo hii, dhakara al-Imamu al-Qurtubi. Kuna mwanachuoni mmoja na yeye pia ameandika tafsiri ya Qur'ani, anaitwa Qurtubi. Kwenye sura hii Qurtubi amesema, kataja kitu cha kihistoria. Amesema anna Isa al-Hashimi, kuna mtu mmoja anaitwa Isa al-Hashimi. Hashim ndo kabila yake au famili yake au jina la ukoo la kijiji. Isa ndo jina la huyo mtu Al-Hashimi, Isa wa kabila au ukoo wa Hashim.
Sio yule Banu Hashim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuja miaka hii ya karibuni karibuni, katika hizi zama za fitna, baada ya dola ya Kiislamu kuchanika, zikawa nchi mbalimbali za Kiislamu. Huyu bwana aliishi Iraki. Kwa hiyo bwana Isa al-Hashimi kana yuhibbu zawjatahu hubban shadida, alikuwa anampenda mkewe mapenzi kupita kiasi. Najua mapenzi ya mtu na mkewe, mapenzi ndani ya nyumba. Kwa hiyo kulikuwa kuna bwana anaitwa Isa al-Hashimi, ana mkewe mzuri kweli kweli, akimpenda sana mkewe. Faqala laha yauman, katika lugha ya mapenzi na hali ya mapenzi ile kutaniana taniana nyumbani, siku moja Isa akamwambia mkewe, wako wanacheza cheza wenyewe kwa mapenzi kabisa, hakuna ugomvi. Isa akamwambia mkewe, anti taliqun thalathan in lam takuni ahsana min alqamari, wewe mke wangu ushachika talaka tatu usipokuwa mzuri kama mwezi. Anti, wewe mke wangu, taliqun thalathin, ushachika talaka tatu, in lam takuni ahsana min alqamari, utakapokuwa si mzuri kuliko mwezi. Anamaanisha anamsifu mkewe ni mzuri kuliko mwezi, na kama si hivyo basi keshaachika talaka tatu. Tunaambiwa talaka haina utani. Utani wake ni kweli na kweli yake ni kweli, na hawa watu ni Waislamu na dini wameisoma, wanaijua. Sasa katika hali ya mapenzi wako ukumbini, sijui wanapakatana, wanafanya hivi, bwana kamtamkia mkewe hivyo, anti taliqun thalathun in lam takuni ahsana min alqamar, umeshachika talaka tatu usipokuwa mzuri kuliko mwezi. Fahtajabat anhu, mkewe akamshtua haya maneno, akajitenga na mumewe, akajizuilia naye, akaambia mume wangu ushaniacha. Na wakati huo talaka tatu za kuzitamka zinahesabiwa ni tatu, talaka tatu za kuziandika zinahesabiwa tatu, japokuwa kiasili sio hivyo. Kiasili atalaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsani. Mtume kahukumu kwa mujibu wa aya hii, kaja Abubakari kahukumu kwa mujibu wa aya hii, wakati wa Umar na yeye kahukumu kwa mujibu wa aya hii. Lakini wakati wa Umar mipaka ilikuwa inafunguka zaidi, inaingia mijitu mijinga ndani ya Uislamu. Yani pakipiganwa vita, nchi ikitekwa, inaingia watu wanaingia na tamaduni zao na mila zao za ajabu ajabu za ujahilia. Sasa watu walikuwa wakikorofishana kidogo na wake zao, wanatoa talaka zote tatu, nishakupa. Wakihesabu hii moja na hizi mbili za nyongeza, hii kampe mamako na hii kampe babako. Halafu mtu ukishaacha talaka zote anarudi, hasira ikishaondoka, mke wangu sikukusudia kukuacha, unajua mimi nakupenda na nini. Akimkuta akaongea na mtu ugomvi, roho inarudi. Sasa wakati wa Omar zinakwenda kesi nyingi za mtu kaacha talaka tatu kwa pamoja, kaacha tatu. Akawaambia, mimi siku zote nakufahamisheni kuacha, kwani kama humtaki si hii moja tu ukeshampa, subiri eda ishe, usimrejee, ndo tayari keshakuwa si mkeo. Sasa kuanzia sasa atakayenijia kamwacha mkewe talaka tatu za pamoja, nitazihesabu talaka tatu kweli. Ina maana kabla ya hapo haikuwepo. Aliyeongea ni Amirul Mu'minin, ni kama raisi, maneno yake ni kama presidential order. Ndo wanawachuoni wakachukua kauli hiyo ya Omar, kuanzia hapo ikahesabiwa atakayemwacha mkewe kwa talaka tatu za kutamka zinahesabika tatu kweli, au za kuandika zitahesabika tatu kweli. Mnanifahamu vizuri? Sasa huyu bwana kazitamka talaka tatu na ya kutundikia, akamwambia usipokuwa mzuri kuliko mwezi. Mke kajizuilia na mumewe, akamwambia mume wangu ushanacha, nikiendelea kukupa haki yako tutakuwa tunazini, na kwa sababu ni tatu hazina rejea, ushanikosa. Kwa hiyo kidege chake kimeruka jamaa, mnafahamu haya. Wakalat, akasema mkewe, talaktani, mume wangu ushaniacha, matamshi uliotamka ushaniacha, tena ni tatu hizi hazina rejea. Fahazina huznan shadida, Isa akahuzunika huzuni kubwa, tangu kaona maskhara, anabembeleza, anaomba mpango, bibi kamkomalia mpaka akaona kweli. Wadhahaba ila alkhalifati almansur, akafika mpaka kwa rais wao wa wakati huo. Khalifa maana ni kiongozi wa nchi, anaitwa Mansur. Kenda ikulu bwana kutafuta uwezekano wa kurudia mkewe. Kenda ikulu kwa muamuzi wa mwisho, maana kiongozi wa nchi ndo anaitwa waliyu naamun, walii wa wote. Kwa hiyo kenda kwa Khalifa Mansur, wa akhbarahu alkhabara, akamjulisha habari ilivyojiri. Eh bwana, wewe nimekuja mheshimiwa, nitapoteza maisha, naona sijielewi, moyo wangu unapiga, akili sasa hivi najiona kama chizi. Kaenda kujieleza msiba ulomfika kwa mkewe, anatafuta uwezekano arudishiwe mkewe. Yeye keshashindwa, watu wa kawaida mtaani weshashindwa. Kapanda ikulu kaenda. Fastahdara alqudha wastaftahum, alichokifanya Mansur akawaita makadhi wake. Si unajua serikali ina makadhi wa mikoa, wilaya, kadhi mkuu yupo. Akawaita wale makadhi ambao ni wataalamu wa fiqhi wanatambulikana, kawakusanya ikulu, kuna kesi njoni muamue. Faqala aljamiu man hadara, wanawachuoni wote waliohudhuria pale walipopewa ile kesi wote wakasema kad tuliqat, kama ndo hivi alivyotamka mwanamke kashaachika. Si tayari jamii imeshiba kwamba hizi tatu ni tatu kweli? Asema keshaachika, keshaachika, hatuna namna hapa, huyu keshaachika, labda aolewe na roho inauma, jamaa mke anampenda, achukue jamaa mwingine kifaa. Hapana. Wote waliokuja pale wakasema tuliqat, keshaachika mwanamke, illa rajulan wahidan, isipokuwa mtu mmoja tu katika makadhi walioitwa pale, mtu mmoja yeye kanyamaza kimya, na huyo alikuwa min ashabi Abi Hanifa, madhehebi yake yeye ni mfuasi wa Imamu Abu Hanifa, lakini wa Shafi, wa Ahmad bin Hanbali, wa Maliki, wa nani, wote walikuwepo, wamewafikiana bwana, hizi talaka tatu hazina mushkil. Huyu Abu Hanifa yeye kanyamaza kimya, hakuchangia kitu, na ndo wapo mbele ya mheshimiwa Mansur. Faqad baqiya sakitan, huyu mmoja kabakia kanyamaza kimya. Faqala lahu al-Mansuru, Amir al-Mu'minina Mansur, Khalifa Mansur akamwambia huyu mmoja alonyamaza, malaka la tatakallam, wewe bwana, wenzio wote wamesema hapa, wametoa hoja zao, mbona wewe hujasema kitu? Faqala lahu rajulu, huyo mtu mmoja akamwambia Mansur, yani mheshimiwa, akaambia mimi nina rai tofauti na hawa, lakini hawa wengi weshawafikiana, pana ijmai, mie mmoja yangu mimi itakuwa ninafanya kazi, ndo nimeamua nyamaza kimya. Anaulizwa huyu mmoja, wenzako weshasema, weye hujasema. Akasema mimi ni mtu mmoja, hawa wengi, maneno yangu ya mtu mmoja hayasaidii kitu, ndo nimeona ninyamaze kimya. Mefahamiana? Faqala lahu rajulu ya amira almu'minin, huyo mtu mmoja akamwambia kiongozi, ewe amirul mu'minin, yaqulu Allahu ta'ala, ufahamu wangu mimi, rai yangu mimi ni tofauti na hawa. Mimi rai yangu hajaachika mkewe, ushahidi wangu ni Qur'ani. Hawa wana vitabu vyao wenyewe vya fiki vingi vinachapishwa tu, unaona? Mimi rai yangu hajaachika mkewe, bado mkewe, ushahidi wangu ni Qur'ani. Ndo akatoa aya ya Qur'ani kwenye sura hii. Huyo mtu mmoja huyo wa Abi Hanifa akasema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin. Maneno aliyoyasema mume kamwambia mkewe hivi, anti taliqun thalathan illam takuni ahsana min alqamar, mke wangu umeachika talaka tatu usipokuwa mzuri kuliko mwezi. Maanake wewe ni mzuri kuliko mwezi, kama si mzuri kuliko mwezi ushaachika. Sasa huyu bwana anasema maneno ya huyu mume yako sawasawa, amenyooka, mkewe huyu mzuri kuliko mwezi. Ushahidi ni huu, Allah amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, Tumemuumba mwanadamu kwa umbo zuri zaidi. Mnaona neno ahsan. Ahsan ni superlative form ya neno hasan. Wazuri wako wengi, lakini katika vizuri vingi tukisema hadha ahsanu, hichi ndo kizuri chao kuliko vyote. Si tunasema Allahu akbar, lakini vikubwa si viko vingi. Katika vikubwa au wakubwa wengi waliopo, Allahu akbaru, Allah ndo mkubwa kuliko wakubwa wote. Sasa binadamu kashaambiwa khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, kama kuna vizuri binadamu ndo mzuri wao. Sasa kakosea nini huyu mwanamume? Binadamu kaumbwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kweli mkewe ni mzuri kuliko mwezi. Huwezi kufananisha uzuri wa mwezi na uzuri wa binadamu. Binadamu mzuri zaidi. Ndo hoja ya huyu bwana mmoja katika wengi. Hoja yake aliyotoa ni hii, anasema falaisa shay'un ahsana min al-insani, mimi kwa uoni wangu mheshimiwa, hakuna kitu kizuri zaidi ya binadamu kwa mujibu wa aya hii. Faqala Mansuri akasema sadakta, na kuunga mkono wewe mmoja, umesema kweli. Waradaha ila zaujiha, akamrejesha yule mwanamke kwa mumewe, nendeni kakaeni, hamna talaka hapo. Hiyo ndo faida. Umefahamiana? Maneno mkisoma muwe mnazingatia. Binadamu mzuri zaidi. Kwa hiyo jamaa akachemka hapo kidogo, akose mke, angeingia wazimu. Haya, naona haina haja ya kuirejea, si imefahamika? Maana nimekariri kariri sana. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.